Mambo vipi mtazamaji wa J19 TV, kama kawaida shukrani sana kwa kuendelea kuitazama J19 TV kuweza kupata update mbalimbali za kimichezo, na kama bado hujasubscribe J19 TV unaweza kusubscribe ili uwe wa kwanza kuweza kupata update mbalimbali za kimichezo. Na kikubwa zaidi katika klabu ya Simba Sports, leo kuna mchezo mkali wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ikiwepo ni raundi ya 28 ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo Simba Sports wao wanaikaribisha Mtibwa Sugar katika dimba la Mkapa. Na ukiangalia Simba Sports mpaka sasa hivi kwa nafasi ya pili 57 point, lakini pia Mtibwa Sugar nafasi ya 12 wakiwa na pointi 31. Lakini kikubwa zaidi sio Ligi Kuu Tanzania Bara, kikubwa zaidi ni kuhusiana na swala la usajili ambalo mpaka sasa hivi mashabiki wengi sana wa soka wanafuatilia mambo ya usajili, na kikubwa zaidi kama nilivyokuambia ni usajili. Taarifa ni kwamba pamoja na Wydad Casablanca na Raja Casablanca zote za Morocco kuhitaji saini ya kiungo raia wa Guinea Molar Sylla, Simba Sport imetumia ujanja wa kwenda kuzungumza na familia ya nyota huyo. Sylla msimu huu amekichakaza vilivyo ndani ya kikosi cha Horoya FC ya Guinea ambayo alijiunga nayo Julai mosi 2019 kwa mkataba wa miaka mitatu akitokea CO de Loei ya nchini humo. Kimeliambia Sport Extra kuwa pamoja na miamba hiyo ya Morocco kudai kuingilia usajili huo, Simba amefanya umafia kwa kuzungumza na familia yake ambayo imeonyesha matumaini makubwa ya kukamilisha dili lake. Taarifa ni kwamba kusema kweli, kwa sasa swala la usajili kwetu limekuwa ni sehemu ya vita kali, maana kila mchezaji tunamhitaji, utakuta kuna timu zingine kama tatu kubwa nazo zinamhitaji. Inatupa ugumu sana kukamilisha dili hizo. Jambo la kujivunia kwetu kwa sasa ni kuwa tumefanikiwa sana kuwanasa baadhi ya wachezaji wa nje kufuatia ule umafia tuliouzoea kutoka hapa nchini. Hivyo tunaona hata sasa tumelazimika kuzizunguka Wydad na Raja ili tufanikishe saini ya Molar Sylla raia wa Guinea. Kama hakutatokea mabadiliko yoyote, basi siku hizi mbili tutamwona hapa nchini, japo usajili wake umekuwa ukiingiliwa sana na ujio wa kocha ambaye naye tumewekea dau kubwa, kilisema chanzo chetu hicho moja kwa moja. Na kikubwa zaidi unaweza kaendelea kuifuatilia taarifa.com, lakini kikubwa zaidi unaweza kuendelea kuifuatilia J19 TV kuweza kupata update mbalimbali za kimichezo. Karibu.